Uncle, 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 sema this extraordinary feeling. Well, leo nasikia kama bigger than giraffe, fatter than elephant. Uncle, sijakwambia, aki nakwambia leo is that day. This ka feeling is mwa, eh? Uncle, sasa sema achievements. Yani hizo zote ukicombine. Ai uncle, na wewe kwani uelewi na wewe unaona nimefurahia hadi wewe usijifanye at least una smile ndio tuko pamoja. Sasa uncle, aya. Uncle, usikize wewe na venye niko excited. Lazima uelewe. Sasa unaona asubuhi si nilitoka hapa asubuhi nilikuwa nimeenda shule. Ndio mimi huyo. I am this one. I am that one. Unaniona hapo kwa barabara? Unaona pale kwa MCA Kubori? Yule wa Mbeti North. Ha, kufika hapo nikaona mavijana wawili. Wanaangalia kando, wanaangalia mbele, nyuma, wanakaa kawasiwasi kadogo kadogo. Nikajua hapa kuna ka story, kuna ka drama anko. Wote hivyo unaonanga kama sifikiri. He, na hata hawakuwa wananiogopa. Si wanaona tu ni kama mtoto ka shule. He, kama msichana tu ka shule. Ngoja sasa acha nikuambie sasa venye kulienda.
Cheki cheki Kamau, iko hivi eh. Wote ingia huko, uchukue hiyo mali, sawa?
Sasa acha bana, si mimi nimezoea kuangalia kila siku.
Cheki iko hivi. Ni either uingie ama sitakuonyesha mouse kwa mtihani, sawa?
Ah, manzi, ah.
Changamka oe, changamka.
Wena basi ukae umeangalia huku rada mazee.
Sawa sawa, niko macho oe.
Sasa siku mbaya mbaya.
Si useme hao wavulana sasa ndio hao hao. Aya, nikaona wameenda, wakaenda wakaangalia sasa mahali, wakachukua funguo. Sasa na hao anko watu nao ni wajinga, ujinga inawasumbua. Yaani funguo unaenda unaacha kwa kiranga hapo chini, mara o chini ya maua, mara hapo hapo kando kando kuna kinguo kizee unaweka hapo. Anko hiyo ni ujinga sasa, kwa sababu unaona mpaka wezi nimeona siku hizi. He, ni kubahatisha wanabahatishanga juu anajua at the end of the day hadi wewe anko msiniachienge funguo hapo. Ujuu kwa sababu kukakaa kidogo. Sema naona kijana ametoka kwa nyumba amebeba vitu. Sasa kuangalia wewe, lakini obvious nilikuwa wewe nimejiseti fiti.
Nikachukua simu. Turururu, nikapigia polisi.
Kwani ulienda shule na simu ya
Sasa anko, ningepigia polisi na nini? Anko,
Aha, aha.
jifanye umeelewa ama uelewe.
Aha, tuendelee. Aha.
Anko, sasa acha nikwambie sasa. Hey, story ndio inaanza. Mambo bado. Sasa hadi unafaa kuanza sasa kucheka in advance. Anko, si sasa hao mapolisi wamekuja wameshika vijana wameweka ndani.
Aha.
Anko, sasa sijakwambia shida ilianza hapo. One nini police was eaten.
The one police was eaten.
Alikuwa eaten. Anko, eaten kabisa.
What do you mean? Na nini? Nini ilimkula?
Aiwe na wewe anko, si kukula. He was drunk with pombe.
Oh, kulewa.
Alikuwa amelewa, lakini anko nikwambie, unaona ukiwa mlevi mwenye anakuja akitusi watu, akianguka kwa mtaro, akiongea vibaya, kama huyo amekunywa pombe ya pesa kidogo. For example, wanasemanga hakuna mtu ameninunulia, hizi ni pesa zangu. Hii ni mali yangu yote na nyote ni huku ni kwangu huku. Nyinyi kwenda huko. Huyo, hiyo ni pombe ya pesa kidogo. Lakini anko, unaona pesa, ukikunywa pombe ya pesa mingi unakujanga, yes, unaona ako steady. Yes, ako steady. How are you? Nimetusi mtu. God bless you. Have a good day.
Huyu amekunywa pombe expensive.
Hiyo sasa ni pombe yenye imeomoka.
Ah, wewe endelea na story, wacha kuna ni divert.
He, anko sasa sema au mavijana wawili wanachoreshana sasa.
Eh? Wakiwa ndani ya cell.
Wakuwa ndani, si ndio? Wanaanza kupanga saa mhesabu, anambia we venye tutafanya.
Yaani uliwafuata mpaka police station.
Ai, ni nini anko, hizi mambo lazima uchangamkie. Lakini anko, si bora tu nimerudi vizuri, mimi usinichape.
Ehe, sasa wako ndani ya cell sasa.
Wako ndani ya cell. Sema sasa waanze kuchoreshana, nani ataanza kutoka kwa kwanza?
Nani huyo? Hizi paka za hapa zinasikia kuna panya huko. Ah, paka enda. Sinaharibia starehe. Nani huyo sasa? Ati? We, we. Buda, buda, nini unajaribu? Kaa chini, kaa chini. Akopi mwenzako. Akopi mwenzako.
Hatukuwa na bana, cheki nilikuwa so bana.
We, buda, akopi mwenzako. Ati paka mwingine.
Wala cheki.
Buda, akopi mwenzako.
Tafadhali cheki.
Tuingie hapa ndani. Tuingie hapa ndani teke teke. Tuongea ingine mbe.
Anko, hiyo ni ujinga of the highest order, ama ni degree, acha tuite degree of the highest degree. Anko, sasa angalia. Kumbe mambo, hadithi, story, misemo, taarifa zimeshafika shule, zimefikia principal. Unaona hii? Sema hii. Anko, hebu shika usikie. Wewe usishike sana, ni yangu. Uone sasa, wewe ukule kwa macho. Hii nimepewa na principal. He, anko sema kupigiwa makofi, kumbe tutu.
Kwa nini? Oh, ripoti imefika shule.
Wewe si ndio? Hadi kumbe anko mtu anaweza kosa kwenda shule na akifika ako hero. Anko nikwambie sasa. Alafu ikasemekana kwa assembly. Sijakwambia assembly iliitwa. Yaani mkusanyiko ya kila mtu. Tukaambiwa kila mtu.
Hata cooks, eh.
Only Anita atakuwa na simu kwa shule. Sasa anko angalia. Sasa kazi ni kucheza game, kuingia WhatsApp. Unaona walimu wenye wanachelewa kuingia class. Naambia, oya, harakisha. Harakisha, harakisha. Hey, anko, alafu kitu kingine sasa.
Unaona yule mwalimu kwanza, ule mwenye ananichapanga sana, akinipea punishment anakuanga na kadunda. Unajua kadunda? Aka katonya tonya tongo.
Kaduna.
Aka kabaton. Sasa nitaekanga hapo. Na bado na bado na bado.
No.
Yes!
Hiyo sitakubali Anita.
Wow!
No, huwezi enda na simu shule.
Ai teacher, si mimi nilisema, unaona teacher wote walikubali kwa sababu hero. Woo! Anko, hata hizo zako kwanza shika trophy usikie. Si ushike anko. Yes, hero. Hero, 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 accompanied with fun.